Asubuhi, mambo vipi za tangu jana? Mambo yanaendaje? Naona jana tulikuwa tukiongelea jana, tumeongelea sana dada zetu wa Oman na Saudia na sehemu zote za Arabuni. Tumeona jana ule mkasa wa yule binti aliyekutwa ametupwa jalalani, amefungwa kwenye maplastiki. Maiti ya mfanyakazi wa ndani imetupwa kwenye jalala la takataka huko Saudia. Jana tumediskasi muda wa masaa 4 kuhusu hii hali. Hii hali imekuwa ni mbaya sana na inasikitisha sana kwa dada zetu. Kwa hiyo mchukue tahadhari sana dada zetu mnaoenda kufanya kazi Arabuni. Na hiki ya kipindi hatutaacha kukisema kwa sababu kuna watu wanakuwa na maneno ya kijingajinga, oh, kifo kiko popote, hatukatai, lakini sio kwa mwendo wa Uarabuni. Mwendo wa Uarabuni mnauliwa, mnauawa. Sasa ukiniambia kiko popote wakati unakifata mnaenda kuuawa, sikubaliani, sababu Mungu katuwekea akili kichwani. Someni kitabu cha Mwanzo kinavyosema, nakupa akili ukaitawale dunia. Nakupa nini? Akili ukaitawale dunia. Sasa hiyo akili yako iko wapi? Unasikia kabisa mtu anatupwa majaralani na wewe unaenda tu. Kwa hiyo Mungu kishakupa tahadhari. Kwa hiyo msimpangie tu Mungu kwamba yeye ndo anapanga vifo. Vifo vingine mnapanga nyewe wanadamu, kwa sababu yeye kishakupa akili. Hivi wewe uniambie kwamba hapa kuna moto kabisa, unauona, unaingiza mkono eti kwa sababu wewe Mungu kapanga siku hiyo wewe utaungua. Hivi inakuingia akilini? Huu hapa moto, eti Mungu kapanga niweke leo naungua. Si ujinga huu? Acheni akili ya hivyo. Umepewa akili, ndio maana wanaweka zebra, wanaweka green na red. Kwa sababu nini? Wameweka red wakikustopisha, wameweka green ili uende. Kwa sababu gani? Umepewa akili na unafundishwa. Unapofundishwa akili na meza kwamba nyekundu stop, kijani nenda. Alafu niambie tu unakuta pale wewe unapita tu, alafu wazazi wako, Mungu kapanga. Futeni kauli hiyo. Dada zetu wanauliwa tena sana, vifo ni vingi, ni vingi. Mmeona Mwanamvua alivyouliwa, kapigwa kisogoni na akakatwa ziwa, tunaambiwa amekufa kwa presha. Mariam tunaambiwa amekufa na kichaa cha mimba wakati amewekewa udi wa sumu, amewekewa mvuke wamemwekea chumbani kwake sumu, amekufa slowly, kafa taratibu taratibu, yani unavuta ile hewa unakufa. Amekufa. Yule Husna alisukumwa akapasuka kichwa. Aisha Makau naye tukaambiwa ameoza wiki 3, lakini hatujaona maiti, hatujaona chochote. Taarifa zinakuja za hivyo hivyo tu, oh, tumeshamzika, vitu ambavyo vinaumiza. Mama Sara yeye alipigwa kichwa akavia damu ndani ya ubongo, akarudishwa Tanzania, amefia Mloganzila. Taarifa za Mloganzila ndio zinasema amevia damu kwenye ubongo. Taarifa za Omani stroke, kasheki si stroke. Umeona vifo vinavyotokea. Vifo ni vingi tu, na bado ubakaji. Ubakaji nao ni mwingi tu. Ubakaji ni mwingi tu kule. Mnadhani mnauona nyie wenyewe, mnaweza mkashuhudia kama hapa. Maana kuna vitu vingine tu tunaonyesha. Shuhudia, unaona, shuhudia kama hiyo. Unaona? Unaona huyo anataka kumbaka, huyo ni mzee wa Kiarabu anataka kubaka. Kuna ingine tena nitaonyesha, siwezi kuacha kuonyesha safari kwa sababu kunakuwa na vitu vingi tu. Hii nayo huyu dada umeona, naye kuna mwenye nyumba atatokeza hapo baadaye, naye atataka kufanya yake. Atakuja tu suni hapo dakika 2-3, tuvute subira, tuvute subira. Ubakaji, dada zetu wanabakwa sana, wanashindwa tu kusema, ila hapo bakaji, ila hapo, ila hapo wanabakwa kweli kweli dada zetu, yani wanabakwa kweli kweli kwa sababu ya njaa za nyumbani, wanavumilia, wasemi. Hivi ni mfano tu, unaona. Ala watongozi wanataka tu kwa nguvu.
Sitaionyesha sana kwa sababu baadaye anatoa uume, anagusisha hapo kwenye tako. Kwa nini sitaonyesha sana? Lakini wanabakwa kweli kweli. Huyo huyo. Kuna mwingine tena. Nazo nyingi tu. Nazo nyingi tu na hivi vizeezee hivi vinakujaga tu na vyenyewe vinakuja na D mbili tu hapo hata vizeezee hivyo aka hapo nakaona kanatoa uume, unaona kule kamenya hapo kanatikisa uume, unaona. Hivi vitu vinatusikitisha sana. Kwa hiyo tujitahidi nyie, hasa wanaume mnaopeleka wake zenu. Mkipeleka mmepeleka mboga. Ukipeleka mke wako umepeleka chakula. Hawezi kukuambia, hawasemi, lakini wanapitia changamoto kubwa sana. Hiyo mtakuja kuniambia baadaye.